Na vita dhidi ya ukeketaji na ndoa za utotoni vimekuwa vikikabiliwa na changamoto kadhaa, huku walionusurika wakikosa pa kukimbilia katika kaunti ya Baringo. Wasichana 6 wa madarasa ya 3 hadi 6 kutoka Tangulbei, kaunti ndogo ya Tiaty, waliokolewa kutoka ndoa za mapema na kupelekwa katika shule moja huko Baringo Kusini miezi 3 iliyopita. Wavulana 6 ambao walihofiwa kuwa wangegeuka na kuwa wezi wa mifugo siku zijazo pia walipelekwa katika shule hiyo. Hata hivyo, shule zinapofungwa wanafunzi 12 watasalia shuleni, kwani hapa ndipo mahali pekee wataweza kuiwa salama.
Kupitia hadithi zile walikuwa wakitupa hapo awali, nilikuwa nagundua kuwa wanafunzi wanasema wanaoza mapema, wale wavulana hawaogi, hawaendi kanisa, na tukiwarudisha kule itabidi wanafunzi warejelee maisha yao ya awali. Kitu naomba tuwe na, ikiwa kuna uwezekano, tuwe na care centers ile ambayo wanafunzi wanapotoka shule wanaenda kule wanafunza mambo ya kimsingi kama kusoma Biblia, kusoma neno la Mungu, kupenda elimu na tamaduni nyingine kama kuoza mapema zitasahaulika katika akili yao.
You must have seen now the transformation that has gone through West Pokot, courtesy of their proactive governor, Professor Lonyangapuo. So if the same was replicated here and given around 15, 20 years, the cattle rustling mentality will be history.
Ndio naomba na kuwasihi sana wabunge wa kaunti ya Baringo wapitishe mswada ule wa dhuluma za kijinsia ama SGBV Violence Bill 2022 ili tuwe na sera, tuwe na sheria ambazo zitakubali pesa kiwango fulani zitengewe mambo kama ujenzi wa safe houses katika sub county zote za Baringo.
Kama watoto vijana kama wangeenda shule, hii mambo ya kuibaiba hawangeiba. Hiyo mambo ya wizi ingeisha, kwa sababu mtu angesoma apate mali yake ya jasho yake.
Tunaomba serikali hivi utusaidie, mtusaidie kabisa, alafu hii maskini akwishe, tusomeshe hii watoto kama iko msaada mali anatoka, msaada pale anatokanga, tuweke hii wasichana yetu, alafu hii maskini akwishe kwa kwetu.